Vika nguo, hakuna atakaye kuvua nguo wewe mama na baba na watoto wenu, kuwadhalilisha kwa namna yoyote, katika jina la Yesu, amen. Nimemaliza. Hamtatembea utupu katika kila maeneo.
Baba, katika jina la Yesu, watoto hawa Mungu nimewafunika na kuwavalisha vazi la heshima, vazi jeupe, vazi la utukufu. Hakika yake hakuna atakayewavua maisha yenu, miili yenu, akawadhalilisha mkatembea katika aibu ya utupu. Ndio, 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 na wavika utukufu wa baraka, utukufu wa uzima na afya, utukufu wa mafanikio na utajiri, utukufu wa kuishi miaka mingi, baraka ya mafanikio katika uzao wenu na watoto wenu. Hakuna mtu atakaye wadhalilisha watoto wenu. Hakuna mtu atakayewadhalilisha kwenye jamii. Hakuna mtu atakayewafedhehesha. Magonjwa, mikosi, laana nimevitupa nje, nimewavika heshima yenu. Kuna mtu aliwavua heshima yenu, nimewavalisha heshima yenu. Kuna watu waliwadhalilisha, wakawasema vibaya, wakawachonganisha, wakawafarakanisha na watu. Mwanzo mwisho leo ninawapa kibali kipya, maisha mapya, uchumi mpya, afya mpya, baraka mpya, heshima mpya, heshima iliyotoka, heshima iliyoondolewa ninairudisha kwako maradufu. Baraka zilizoondolewa, utajiri ulioondolewa kwako na urudisha kwako maradufu. Nenda ukaishi miaka mingi, na kamwe hakuna atakayekuvua tena maisha yako na mavazi yako. Atakayethubutu kusogelea mwili wako kuudhalilisha atakufa saa hiyo hiyo vibaya. Atakayesogea kudhalilisha, kuharibu maisha yako, maisha ya watoto wako, atakufa na hataonekana tena. Na kabla mtu hajafanikiwa kukusogelea, Mungu atasimama na maneno haya kuwafutilia mbali maadui zako na watesi wako. Nimekuvika nguo ya heshima ya milele ambayo hakuna mtu awaye yote atakayekuvua. Nenda na utukufu huu, nenda na maisha haya mapya, nenda na baraka hizi mpya, nenda na matamko haya mapya katika maisha yako mpaka unazeeka. Hayatakaa yatoke haya maneno kwako, na hii heshima haitatoka. Utazidi kupanda kila maeneo, kibiashara, kiukulima, kinamna zote, kimapato, kiafya, kihuduma, utazidi kupanda juu zaidi kwa jina la Yesu. Nguvu ya utukufu ikuijie hapo. Nguvu ya utukufu ikuijie hapo. Nguvu ya utukufu ikufunike hapo. Hey! Nguvu ya utukufu, nguvu ya utukufu, nguvu ya utukufu ambao hakuna atakaye kuondolea katika jina la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen. Imekuwa usinipite Mwokozi. Ukitoka hapa nataka uondoke ni kiumbe kipya. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu yuko pamoja nami.
Ugonjwa uliokuja nao unauacha hapa, mikosi uliokuja nao unaiacha hapa, changamoto za ndoa, changamoto za biashara, kipato, kila kilichokutesa na kukuumiza hakitakuumiza tena. Unakwenda kuondoka ukiwa mpya kwa jina la Yesu. Angalia huu mkono.
Biblia imeandikwa,
Uangalie, usiinue mkono wako, sikiliza Kiswahili, niangalie mimi huu mkono. Inua kichwa uangalie.
Biblia imeandikwa, Taweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Huu mkono nitakapouleta kwako, utasikia ni kitu kingine kimekugusa, hautaona mkono huu. Utasikia mwili wako wote unazolewa, mashetani yatachomoka, yatakimbia, mapepo, umaskini ni roho, magonjwa ni roho, ugumba ni roho, utasa ni roho, kuharibika mimba ni roho, umaskini ni roho, kuonewa ni roho, kusingiziwa ni roho.
Kuna watu mnaishi